Mpenzi msikilizaji, tunaendelea na sehemu yetu ya tatu ya historia ya Bwana Yesu na wale wanafunzi wake wawili, kama tulivyokuwa sizoni ya kwanza na ya pili tuliokuwa pamoja, nafikiri tunajua tulipoishia. Lakini mpenzi msikilizaji, kabla sijaendelea na sehemu yetu ya tatu, mpenzi msikilizaji, ungefanya jambo la kiungwana la kusubscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kabisa kupakua vitu vyetu pindi tunavyovipika tu. Wewe ndio utakuwa mpenzi msikilizaji wa kwanza kuvisikiliza, na utavisikiliza vikiwa bado vikali na vya moto, na hakika utaenjoy, hautojutia bando lako. Mpenzi msikilizaji, tunaendelea na historia yetu baada ya tulipoishia pale ndipo tunapoendelea. Baada ya Nabii Isa kumwambia yule bwana kwamba wewe sasa basi hatuwezi kuendelea na wewe kwa sababu una tamaa na hii milima mitatu yote tunakuachia. Akaondoka na yule mwanafunzi mwingine, kwa sababu yeye baada ya kumwambia kwamba hii milima mitatu tutachukua miwili, mmoja tutamwachia yule mwenzetu wa nne ambaye alikula nini ule mkate. Ndipo yule bwana aliposema kwamba sasa aliyekula mkate ni yupi, wakati aliyekula mkate ni mimi, huyo mtu wa nne ni mimi ndo niliyekula mkate, kwa hiyo tugawane hii milima, kila mtu wa kwake. Ndipo Bwana Yesu akamwambia, kuanzia sasa siko na wewe, nitaondoka na huyu mwanafunzi mmoja. Basi baada ya kutafuta wale vijana sasa watatu wamsaidie kubeba ile milima ili kufikishia kwake, akapanga kwamba akachukua sumu awawekee kwenye chakula wale, kisha ndipo wabebe ile milima, ili watakapofika kule nyumbani kwake watakuwa wamesha lemewa na ile sumu, atakufa, afu yeye atamiliki zile mali zote. Mpenzi msikilizaji, ona tamaa ilivyo. Basi lakini wakati anawaambia wale vijana wabebe ile milima, wale vijana nao wakawa kumbe wanalao moyoni ambao wamelipanga kwamba bwana, tukifika kule huyu bwana tunamuua ili sisi tugawane hii milima, kila mtu wa kwake. Unaona mpenzi msikilizaji, tamaa ilivyo, na hiyo milima ndo dunia sasa. Basi wakabeba ile milima wakaondoka kuelekea nyumbani, lakini katika hicho kipindi hicho wameshakula ile sumu waliopewa na yule bwana mwenye tamaa na mali. Kufika nyumbani, wamefika salama, wanashusha tu ile mizigo, wakazunguka na huku na huku, wakamuua yule bwana, yule mwenye tamaa ambaye aliachwa na Bwana Yesu. Baada ya kumuua, wao kumbe hawakujua, nao kumbe walishakula chakula chenye sumu, na wao pia wakafa. Baada ya sumu kujaa mwilini, wakafa. Ile mali ikabaki haina mwenyewe, ambaye ndio hii dunia. Mpenzi msikilizaji, tafuta pesa utakavyotafuta, tafuta maisha utakavyotafuta, lakini tambua iko siku utakufa na utaiacha dunia itaendelea. Hii historia ya Bwana Yesu inatufundisha kwamba, mpenzi msikilizaji, tusiwe na tamaa. Hivi vitu vya duniani ni vitu vya kupita. Tunatafuta maisha, lakini ni vitu vya kupita. Asante kwa kunisikiliza, utaenjoy zaidi.